Yo, kimzungumzia Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana kutoka kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, na amekuwa akifanya hivyo si mara moja, si mara mbili, lakini amekuwa ni mtu ambaye haishiwi story. Kwenye ukurasa wake wa Instagram amekuwa kila siku akishare ujumbe kwamba Kajala amsamee, Kajala amsamee na vitu kama hivyo, ili warudi kuendelea na mahusiano yao kama yalivyokuwa awali. Lakini sasa leo kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story inaonekana kabisa kuna dalili zote za Kajala na Harmonize kurudiana. Ni baada ya Harmonize kushare video ambayo alionekana yuko kwenye chumba cha mazoezi, yani gym, akiwa anafanya mazoezi, na akaisindikiza video hiyo na caption inayosomeka "Thanks for motivation wife, 23 minutes every day feels like nothing. You made me support man and good boy again, can't wait work out together." Sasa ujumbe huo ulikuwa unamlenga Kajala kwamba anamshukuru sana kwa kile ambacho amemmotivate, yani amemtia hamasa ya kufanya mazoezi na vitu kama hivyo, lakini pia amekuwa ni kijana ambaye anasaidia watu na vitu kama hivyo, na anamsubiri kwa hamu sana Kajala kwa ajili ya kufanya naye mazoezi. Huo ulikuwa ni ujumbe ambao aliushare Harmonize kupitia kwenye Insta story yake asubuhi ya leo, akisindikiza na video hiyo ambayo alikuwa anafanya mazoezi. Haijaishia hapo, Kajala akawa amepost picha yake akashare caption inayosomeka "I mind my own business and talk to God a lot." Harmonize akaja chini aka comment "Tanzania number one actress, Harmonize wife and manager." So you can see how these people wanaenda na maisha yao. Inaonekana kabisa wamesharudiana na something like that. Mimi naitwa Kenneth Kevin Exclusive na hii ni Global TV. Enjoy.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.